Mheshimiwa Rais kuwa chachu ya mabadiliko ya utendaji na ufanisi na utawala bora.
Hii serikali ni ya haki na rais wenu anapenda haki, anapenda wanyonge. Kwa hiyo ole wake mtu yoyote atakayemwonea mtumishi kwa kile ambacho anastahili. Ndio maana tuna tume ya utumishi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba haki inatendeka. Sasa unakuta wana mafaili, wana majalada mengi sana, kwa sababu kuna uonevu pia mwingi sana. Kama kungekuwa hakuna uonevu mwingi, hawa kazi yao ingekuwa ni nyepesi. Tutende haki ndugu zangu, lakini tuwajibike na tujitume katika kazi na tuzipende kazi zetu na tuzingatie sheria, kanuni na taratibu. Tunapozungumzia sheria ya utumishi wa umma ile ya namba 298 ni pamoja na marekebisho yake, lakini vile vile kuna sheria nyingi tu za utumishi wa umma ambazo tunapaswa tuzizingatie, tuziheshimu na tuzifuate. Kila mtu chukua muda wako, take your time kumwelewesha yule mtumishi anapokuja ofisini kwako. Chukua muda, ni sehemu yako ya kazi kumwelewesha yule mtumishi. Ni kwa nini mshahara wako umechelewa? Ni kwa nini hujapanda daraja? Ni kwa nini mshahara wako haujabadilishwa? Ni kwa nini haujabadilishiwa muundo?
Kuna swala hili ambalo tumezungumza, swala la kubadilishwa cheo, recategorization. Watumishi wetu tunakuwa tunawaendeleza au wanajiendeleza wenyewe. Hiyo fursa ipo. Kama ipo, wewe na wewe una kwenye mpango wako una fedha za kumwendeleza mtumishi wako, hasa hasa mimi nikasisitiza kwamba ingekuwa ina msisitizo tunaotaka watu wajiendeleze katika taaluma zao ili waweze kuexcel kule na kutoa huduma au kufanya zile kazi zao kwa ufanisi na tija zaidi. Lakini inapotokea kwamba mtumishi kajiendeleza, kama anayo fursa, anayo nafasi inamruhusu kiuchumi, mpe ruhusa. Lakini kubadilishwa kazi kwa mujibu wa taratibu zilizopo za kiutumishi na wala sio za PSC, sio za Tume ya Utumishi wa Umma. Tume ya Utumishi wa Umma haina mamlaka wala madaraka ya kumwambia kwamba mtu abadilishwe cheo au asibadilishwe, ila inaangalia tu utaratibu. Je, anapobadilishwa, tunapokuja sisi kukagua utaratibu wa kumbadilisha cheo ulifuatwa?
Hongera Mheshimiwa Rais kuwa chachu ya mabadiliko ya utendaji na ufanisi.